Ujambo, karibu katika kipindi hiki. Tunaangazia tofauti iliyopo baina ya barua ya kirafiki na ile rasmi, barua rasmi na barua ya kirafiki. Tutaanza na barua ya kirafiki ambayo aghalabu huandikwa kwa ndugu, jamaa na marafiki. Muundo wa barua rasmi huwa na anwani moja ambayo ni ya mwandishi tu, na anwani ile yaweza kutumia mtindo wima au mtindo wa msharazi. Tanabai kwenye anwani jina lisiwekwe. Kisha baada ya anwani tuna tarehe ambayo huandikwa, kwa mfano tarehe 22 Februari mwaka wa 2024. Kisha tunaenda kwa mwanzo wa barua, pale tuna mtajo kwa nani, kwa mpendwa, kwenu na kadhalika. Kwenye barua ya kirafiki huwa tuna utangulizi unaojumuisha salamu, kujuliana hali, jambo ambalo halipatikani kwenye barua rasmi. Kwa hivyo pale, kwa sababu ya kule kuzoeana na wale unaowaandikia, iwe ni ndugu, jamaa au rafiki, utaanza kwa salamu na kumjulia hali. Baada ya pale, kuna sehemu ya mwili ambayo inajumuisha ujumbe, yale yote ambayo ungependa kuzungumzia kwenye barua hii yatajitokeza sehemu ya ujumbe. Mwisho kabisa tuna hitimisho. Mfano, kwa leo sina mengi, wasalimie jamaa wote. Kwa hivyo baada ya kusimulia yote unakamilisha. Kisha mwisho kabisa unaeleza kuwa ni mimi wako au ni mimi wenu, kama barua inatoka kwa watu ambao ni zaidi ya, kama inatumwa kwa watu ambao ni zaidi ya mmoja, wenu. Kama wamtumia mtu mmoja, ni mimi wako. Kisha jina pale. Jina haliambatanishi na sahihi, jinsi itakavyokuwa kwenye barua rasmi. Iwapo ulitumia mtindo wima, endelea na mtindo wima hapa kwenye kutamatisha. Iwapo ulikuwa na mtindo wa mshazari, vile vile kamilisha kwa mtindo wa mshazari. Kisha tuna barua rasmi. Hizi huwa ni barua zinazoandikwa na kutumwa ofisini kwa kutaka kuomba kazi, kuomba msaada, malalamiko, kutoa maoni gazetini na kadhalika. Kimuundo huwa na anwani mbili. Anwani ya mwandishi ambayo itaandikwa kwa mtindo wima au mshazari na usiweke jina. Kisha tarehe ya kuandikwa. Marejeleo ambayo si lazima, ila kuna baadhi ya barua rasmi ambazo huwa na sehemu ya marejeleo. Kisha kuna anwani ya pili, anwani ya mwandikiwa. Kwa mfano, mkurugenzi kiwanda cha majani chai cha Ketepa, sanduku la posta 1200 Kericho, au mhariri wa gazeti la Taifa Leo, sanduku la posta 8900 Nairobi, au kwa anayehusika kupitia kwa mwalimu mkuu. Kisha baada ya anwani ya pili kuna sehemu ya mtajo wa bwana, bibi, profesa, daktari, mhubiri na kadhalika. Kisha kichwa cha barua waweza ukatumia kuhusu, yahusu, mintarafu, ombi la kazi ya uhandisi au mwaliko wa kuhudhuria kongamano na kadhalika. Baada ya kichwa kuna utangulizi ambapo unaanza moja kwa moja, tofauti na ilivyo kwenye barua ya kirafiki ambapo unaanza kwa kujuliana hali, salamu. Kwenye barua rasmi moja kwa moja unalenga unachokiandikia. Mfano, mintarafu ya tangazo mlilochapisha kuhusu jambo fulani fulani, naandika kuomba au kujua jinsi Ahadi ya kufanya kazi kwa bidii iwapo ni kazi na kadhalika. Kisha baada ya utangulizi unajieleza kwenye mwili, kwa sababu sasa pale ndipo hoja zako zote kuhusu swali unalolishughulikia yatajitokeza. Kisha kuna hitimisho. Kwenye hitimisho unatoa matumaini, natumai, nashukuru, na baada ya pale unakamilisha insha. Unakamilisha insha kwa kutia jina baada ya kusema wako mwaminifu, wako mtiifu. Kisha tofauti na kwa barua ya kirafiki, barua rasmi ina sahihi, sahihi yako, jina na cheo. Kisha kuna wakati mwingine iwapo unatuma nakala kwa wengine utaashiria pale nakala nyingine zimeenda kwa kina nani. Iwapo pale mwanzoni ulitumia mtindo wima, maliza na mtindo wima. Iwapo ulitumia na mtindo wa mshazari, vile vile utakamilisha kwa mtindo wa mshazari. Asante sana, tafadhali subscribe uzidi kujifunza mengi.